Rais wa Marekani Donald Trump amekanusha madai kuwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alipuuza maelekezo yake kwa kuidhinisha mashambulizi dhidi ya Iran, huku akisisitiza kuwa uhusiano kati yao unaendelea kuwa wa karibu na wa ushirikiano. Kauli hiyo imekuja baada ya kuzuka kwa mvutano mpya kati ya Israel na Iran, ikiwa ni mara ya kwanza tangu makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyoanza mapema mwezi Aprili kutikiswa na mashambulizi mapya ya makombora. Katika mahojiano yaliyoripotiwa na BBC, Trump alikanusha vikali madai kuwa Netanyahu alimkaidi kwa kuamuru hatua za kijeshi dhidi ya Iran kufuatia mashambulizi ya makombora yaliyolenga Israel. "Ikiwa nitamwambia afanye jambo fulani, anafanya," Trump alinukuliwa akisema. Rais huyo wa Marekani alieleza kuwa mazungumzo yake na Netanyahu yalihusu umuhimu wa kutumia busara wakati ambapo Marekani na Iran zinakaribia kufikia kile alichokiita makubaliano muhimu ya kihistoria. "Nilichomwambia Netanyahu ni kwamba tunapaswa kutumia akili na busara kwa sababu tupo karibu kusaini makubaliano yenye nguvu sana, makubaliano mazuri sana," alisema Trump. Alipoulizwa moja kwa moja ikiwa Netanyahu alikuwa amekaidi maelekezo yake kwa kuendelea na hatua za kijeshi, Trump alijibu, "Hapana, hapana, hicho sio kilichotokea." Kwa mujibu wa Trump, wakati mazungumzo hayo yalipokuwa yakiendelea, makombora yaliyokuwa yakirushwa tayari yalikuwa njiani kuelekea shabaha zake. "Makombora hayo yalikuwa tayari yamerushwa, yalikuwa tayari njiani," aliongeza. Kauli za Trump zimekuja wakati juhudi za kidiplomasia za kuzuia kurejea kwa vita kamili kati ya Israel na Iran zikiendelea kushika kasi, huku Washington ikijaribu kusukuma makubaliano mapya na Tehran kuhusu masuala ya usalama na mpango wa nyuklia wa Iran.